Hello guys, habari zenu, karibuni tena kwenye chaneli yangu, chaneli ya Vaileth's Kitchen. Karibuni. Siku ya leo tutaenda kujifunza pishi la mboga ya yai, ambapo tutajifunza pishi aina mbili. Hapa tutaanza kwa pishi la kwanza, ambapo nitaanza kwa kuweka mafuta yangu. Ili pishi la kwanza ni pishi ambalo ni la fasta mno, yani ni la dakika chache mno, ambapo hata ukiwa umetoka kazini unaweza ukafika ukapika mboga yako haraka tu na ikawahi kuiva. Unaunga kama kawaida. Nitaanza kwa kuunga kwa kuweka vitunguu vyangu kwenye mafuta kama hivyo. Nitaacha vitano on brown color, nitaweka hadi pale vibadilike rangi kuwa ya brown, lakini japo kuwa mimi hapo rangi ilipitiliza, lakini sio mbaya. Baada ya hapo nitaweka karoti yangu pamoja na hoho, ambapo hoho nilikatakata vipande vidogo vidogo, lakini karoti niliblendi. Kwa nitapika hapo kwa muda wa dakika moja kama hivyo tunavyoona. Baada ya hapo tutaweka nyanya yetu kama hivyo, ambapo nyanya hiyo unaiblendi kwenye blender kama kawaida. Hapo nilitumia nyanya mbili ambazo zipo kwenye size ya medium, sio kubwa wala sio ndogo. Kwa nitaweka chumvi yangu kidogo kama hivyo. Chumvi weka kutokana na wewe unapojisikia kuweka, usiweke chumvi nyingi sana kwa sababu mboga yako itakuwa mbaya. Hapo mimi nitatumia mayai mawili tu, nitachanganya humo kwenye nyanya yangu, kwenye hiyo roast yangu nitachanganya mayai yangu mawili, alafu nitaanza kuyamix pamoja. Ukishaweka yai lako kwenye roast ya nyanya, hakikisha unakuwa unageuza geuza kila wakati hadi pale ambapo utakapoona yai lako limekaukia kwenye hiyo roast, yani ambapo utaona hakutokuwepo na mchuzi mchuzi, yai litakuwa limekauka kabisa. Kwa hiyo utaendelea kugeuza geuza kama hivyo tunavyoona kwenye video yetu hadi pale ambapo yai lako litakauka vizuri. Hii mboga unaweza ukalia wali, ukalia ugali, zote zinapendezea na inakuwa ni tamu, ni tamu mno. Na ni mboga ambayo ni ya fasta kabisa, ambapo hata kama una mboga usiku usisumbuke kutafuta mboga. Kama una mayai yako ndani, pasua tu mayai yako fasta uweze kupika mboga yako kama hiyo. Baada ya hapo tutaenda kwenye pishi namba 2. Ni pishi lile lile la mayai, lakini lina utofauti kidogo tu. Nilitumia mayai yangu matatu, ambapo nilianza kwa kuyachemsha. Nilianza kwa kuyachemsha kama hivyo unavyoona. Baada ya kuyachemsha nitaitoa kwenye maji yangu yale ya moto. Baada ya hapo nitaweka sufuria langu jikoni, ambapo nitaanza kukaanga kitunguu changu kama mwanzo tu nilivyoanza. Baada ya hapo nitaweka hoho na carrot kama hivyo. Hapo kwenye hili pishi unaweza ukaweka hoho umezikatakata kubwa kubwa, ni wewe tu na maamuzi yako. Carrot ukakatakata kubwa kubwa, hivyo tu. Yaani sio constant kwanza kwamba unatakiwa ufanye kama mimi nilivyofanya hivyo, hapana. Kisha nitaweka nyanya yangu, nitaiacha kwa muda wa dakika 5 iive vizuri. Baada ya hapo nitaongeza tomato paste kijiko kimoja, ili tu inasaidia kuongeza ile kala ya nyanya. Baada ya hapo nitaweka mayai yangu ambayo nimeyakatakata kwa vipande kama hivyo nusu nusu. Baada ya hapo nitafunika, nitaweka kipilipili hicho kwa ajili ya kuondoa ile harufu ya tomato paste, ili kufanya harufu iwe nzuri ya pilipili. Baada ya hapo nitachemsha, nitaacha jikoni kwa muda kama wa dakika 1 ili ule mchuzi wa nyanya uweze kuingia kwenye mayai yetu yalete ladha nzuri.
Asanteni kwa kuangalia chaneli yangu, kwa kuangalia pishi hili la leo ambapo tumejifunza aina mbili za kupika mboga za mayai. Kama hapo mimi nilitumia kwa kulia wali na vilikuwa vitamu kiukweli. Usisahau kusubscribe, like, comment, pia share. Asante.